Bwana GB 64 mnakwenda kucheza na Azam FC, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wengi wanasema Azam FC akicheza na Simba inakuwa mchekea, yaani Azam FC hana jipya kwa Simba Sports Club, yaani kama mnaachiwa hivi, wenyewe wanasema Azam FC ni Simba B. Ni kweli Azam FC ni Simba B?
Hivi kati ya Yanga na Simba nani anayemuingizia kipato Azam? Kati ya Yanga na Simba anayemuingizia Bakhresa kipato nani? Si Yanga. Yanga si ndio kakubali kuingia mkataba wa miaka 10. Sasa kati ya Yanga na Simba nani ambaye anastahili aachiwe mechi na Azam? Isipokuwa Azam anazidiwa na Simba kwenye viungo. Ubora wa Azam huko kwenye viungo katikati. Sasa akikutana na timu yenye viungo wengi bora wazuri, huwa Azam hana sei. Azam huwa anazidiwa katikati. Simba ina Kagoma, Simba ina Ngoma, Simba ina Mzamiru, Simba ina Deborah Fernandez. Mechi ya Zanzibar Simba alijaza viungo watano. Wewe unafikiri Azam anapenya wapi?
Kwa hiyo lazima Azam FC akubali kwamba Simba
Lazima akubali, lazima afungwe. Umeelewa? Kwa hiyo Azam sio kama anaiachia Simba, isipokuwa Azam anashindwa na ubora wa Simba kwa sababu Simba anacheza mpira wa mipango. Simba anatumia vitu vitatu: commitment, space na time. Simba anajua at time to defense, at time to plan to attack, at time to plan to hold football. Sasa Yanga yeye muda wake anataka ashambulie tu, matokeo yake anaacha boko nyuma, watu wanafanya nini? Azam wanafunga. Lakini Simba wana hatari. Simba wanajua sasa hivi ni muda wa kushambulia, sasa hivi ni muda wa kukaba, sasa hivi ni muda wa kwenda kufanya nini, kuuchezea mpira. Simba tunacheza kwa mipango kutokana na aina ya benchi la ufundi tuliokuwa nao.
Bwana GB 64, kuna maneno yamezuka baada ya mchezo wenu dhidi ya Namungo. Kadi nyekundu aliyopewa yule mchezaji wa Namungo imezua balaa. Penalti tatu alizopewa Simba na zenyewe zinaifanya Simba ionekane kama inabebwa. Wengi wanahofia yasije akajirudia kwenye mchezo wenu dhidi ya Azam FC. Vipi, una lipi la kuzungumzia kuhusu mchezo uliopita na huu mchezo ambao unakwenda kuchezeshwa nyinyi Simba mkiwa nyumbani?
Kujirudia itategemea Azam atacheza vipi. Kama ukisababisha faulo ndani ya penalty box lazima ifunikwe. Umeelewa? Wewe umeangalia mpira, kuna penalty ambayo sio halali.
Niliangalia. Penalti zote anasema ni halali.
Kadi nyekundu, yule bwana amemshika matako Ateba. Wewe utakubali sasa hivi ushikwe matako?
Kweli alishikwa?
Alimshika makalio Ateba. Sema Ateba yeye ni mtoto ambaye amefundwa akafundika. Yeye anajua alichokifuata ni akuli yake. Refa ameona alikuwa karibu akampiga umeme. Si alifanywa John Bocco kipindi kile na nani? Tena yule mchezaji anatakiwa afungiwe kama alivyofungiwa Nyoso, Juma Nyoso. Nyoso si alimshika makalio John Bocco. Si alifungua miaka 2. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Kwa hiyo adhabu ya kadi nyekundu kwa Namungo haikuwa ya uonevu.
Haikuwa ya kuonevu, ni halali na bado anasubiria adhabu nyingine kutoka kwa kamati ya masaa 72.
Kwa maana imeshafika kwenye kamati ya masaa 72.
Ishafika. Ishafika.
Kwa hiyo tutegemee kwamba yule mchezaji anaweza akachukuliwa hatua ya kufungiwa.
Lazima afungiwe kwa sababu haiwezekani umzalilishe, ule ni uzalilishaji. Ateba ana familia na familia yake inaangalia mpira. Mpira ile ligi inaonyeshwa live, sio ligi ya vificho. Sio indoor, hii ni outdoor. Kwa hiyo dunia nzima wanaangalia ligi, wanaangalia Simba. Wewe unaenda kumfanyia kitendo kama kile, familia yake inaangalia. Wewe unafikiria ni nini kinachofuata?
Maana ni udhalilishaji.
Ule ni uzalilishaji, lazima afungiwe.
Tuangalie sasa mechi yenyewe. Mbinu za David Fadlu, tumemwona Kibu Denis amerejea, ubora wake tunaofahamu. Anakwenda kucheza na Azam FC ambayo imetoka kupata matokeo yasiyoridhisha mkoani. Anakwenda kucheza na mnyama Simba. Tunaiona Azam FC ya Feisal Salum Feitoto kupata matokeo dhidi ya Simba.
Ni ngumu kwa sababu benchi la ufundi la Simba kwanza ni bora, lina uwezo wa kusoma mpira kabla, baada, umeelewa, na wakati inachezwa mpira. Kwa hiyo benchi la ufundi ni bora. Kwa hiyo Azam hana chake. Azam anaenda kupigwa pira la hatari. Anaenda kupigwa pira alopigiwa klabu Constantine. Sasa Azam ataenda kupata tabu sana.
Lakini wengi wanahofia labda Azam FC anaweza kalipiza kisasi, maana nyinyi raundi ya kwanza mlimfunga.
Hana uwezo wa kulipiza kisasi kwa Simba. Simba tuna timu bora. Tuna kikosi bora, tuna uongozi bora, tuna mashabiki bora. Kila kitu chetu kiko bora. Kwa mimi nina uhakika kabisa tunaenda kupata pointi 3. Kwanza mechi na uhitaji, tunahitaji pointi 3 ili tuweze kukaa kileleni, ili tumalize mdomo midomo.
Lakini wengine wanasema mpira mliocheza na Namungo haukuridhisha. Wengine wanahofia labda mpira utakuwa mbovu zaidi wa Simba.
Mpira wa Namungo haukuridhisha kwa sababu kwanza tuko away. Alafu pili tulikuwa tunatafuta matokeo zaidi. Lakini Azam cha moto atakiona.
Kamoto?
Atakiona. Simba huwa mara nyingi akienda kuinda, akikutana na mnyama mdogo anatoa kucha kidogo.
Akikutana na mnyama mkubwa anatoa kucha zote. Alafu akili nyingi, nguvu nyingi. Sasa wewe una Simba anaenda kumwinda swala kweli, anaweza akatumia nguvu anazoenda kumwinda nyati. Kwa hiyo Namungo ni swala, huyu Azam ni nyati, kwa hiyo tunaenda kumwinda kama tunavyoinda nyati.
Umesema Namungo ni swala.
Namungo ni swala, huyu bwana ni nyati.
Nyati.
Kwa hiyo tunaenda tunatoa nguvu zote na kucha zote, kaenda kumpalula ili tuweze kufanya nini? Kupata pointi 3.
Lakini Yanga wanalalamika nyinyi kwamba mnabebwa.
Tunabebwa.
Mnabebwa.
Bado ataongea sana. Yaani huo ndio kwanza umeanza kufanya kazi ubaya. Ubwela hujaanza. Yaani huo ubaya na ubaya wenyewe kwa 60%.
Ubaya.
Ukifikia 100 ndio unafunguliwa ubwela.
Ubwela.
Ukifunguliwa ubwela watasema TFF ni kampuni ya Simba.
Kuna bwana ubaya ubwela. Ni la Simba. Kwa hiyo mnanihakikishia bwana GB 64 mnakwenda kuifunga Azam kama ambavyo mlifanyia ubaya ubwela raundi ya kwanza.
Yaani kama Azam zile mbili bila zile kafungwa na ubaya. Sasa hivi anaenda kufunguliwa ubwela. Sasa
GB, mbona unawatisha Azam FC?
nakwambia ubwela unakuja, yani hiyo zaka za kazi ajue kabisa. Ubwela unakuja sasa. Yaani ubwela unaanza Jumatatu. Ubwela unaanza kazi Jumatatu. Afu tarehe 8 ndo ubwela unaenda kutimia wote.
Ndio maana tarehe 8 ni ubaya ubwela.
Tarehe 8 sasa ndo ubwela na ubaya vyote vinachanganyika. Wataongea tu, wataongea sana bado.
Bado.
Bado wataongea sana.
Ulisikia wazee waliweka press?
Na bado wataweka sana press. Jumatatu wataweka press nyingine.
Hata masala jibi.
Penalti 8 5.
Jibi. Penalty nani?
8 mpaka 5. Sasa kama utasababisha faulo. Simba ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuingia ndani ya box muda wote. Kwa lazima tupate penalti. Kapombe ana uwezo wa kuingia ndani ya box, Chabalala ana uwezo wa kuingia ndani ya box, Mpanzu ndo usiseme, Kibu Denis, Jincha Zawa, Ateba ndo usifanye. Yaani wachezaji wa Simba wote wana uwezo wa kuitafuta box, alafu wana akili nyingi. Kwa penalti wewe lazima usababishe. Hakuna mechi ya Simba itakayopita bila kupata penalti.
Wenyewe wanasema kwamba Ateba kwa nini alikosa penalti dhidi ya Namungo? Wengi hawamwamini. Kwa nini je anacheza anapiga zote kama Cole Palmer yule wa Chelsea anapiga penalti zote anafunga.
Ukitaka kujua ugumu wa penalti kamuulize Aziz Ki. Aziz Ki mpaka sasa hivi kashakosa penalti 2. Kwa Ateba ni vitu vya kawaida sana kimpira.
Kwa hiyo kukosa penalti kwa Ateba ni sawa tu, hamna shida.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Lakini mbona akikosa Aziz Ki bwana GB mnamsema sana.
Hatumsemi, ila ni uhalisia. Aziz Ki sio mpigaji wa penalti, wanamlazimisha tu ili apate magoli aongeze status yake.
Kwa hiyo bwana Aziz Ki akikosa nyinyi kwenu furaha, lakini Ateba akikosa mnasema kawaida.
Kawaida kawaida kukosa penalti.
Kuna neno gani la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba ambao wanategemea labda mechi ya Azam FC dhidi ya Simba itakuwa ngumu sana kwao, lakini GB neno nasema kwamba ni urojo tu, ni weupe tu?
Kwanza mashabiki wa Simba, kiingilio cha 20,000 ni kiingilio kidogo sana kwa kuiona Simba iliyokuwa bora. Simba ina Mpanzu, Simba ina Kibu Denis, ina Chasambi mpya.
Mpya.
Sasa wewe kwa nini usitoe 20,000 kwenda kumshuhudia Chasambi?
Kwa hiyo 20,000 halali kabisa.
Ni halali kabisa. Mimi nishakata tiketi yangu, kwa hiyo na wao wanatakiwa wakakate tiketi ili kwenda kuisupport timu.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Wakate tiketi wakaone ubwela unaanza kufanya kazi gani.
Mtashinda goli ngapi?
Kuanzia goli 2.
Kwanza goli 2 na kuendelea.
Yeah. Na kuendelea.
GB, nikushukuru sana na nikutakia kila laheri kuelekea mchezoni dhidi ya Azam FC.
Asante sana.